Wa afya Mutahi Kagwe amepuuzilia mbali shinikizo ya magavana kutaka kununua chanjo za COVID-19 kupitia mbinu zao wenyewe. Licha ya Waziri Kagwe kusisitiza msimamo huo unafaa kuhakikisha usalama wa chanjo ambazo Wakenya wanapata, baadhi ya magavana wanasema kuwa wako tayari kuzungumza na waziri wa afya ili kuwafikia azimio lao. Raquel Muigai anatueleza zaidi.
Ni miezi mitatu hivi tangu Kenya kuanza shughuli ya kuwapa Wakenya chanjo ya COVID-19, na huku haja ya chanjo hiyo ikizidi kuongezeka miongoni mwa Wakenya kutokana na hofu ya kuambukizwa ugonjwa huo, magavana kutoka ukanda wa Nyanza walitoa pendekezo la kutaka kununua chanjo za COVID-19 kupitia njia mbadala, ila ni pendekezo ambalo waziri wa afya amepuuzilia mbali.
There are only three sources of vaccines at the moment. The first one is government to government. The second source of vaccines for us is under the COVAX arrangement. The third way of acquisition of vaccines is AU facility, the AVAX facility. And under those circumstances, those are all very subsidized costs.
Kwa mujibu wa Waziri Kagwe, kununua chanjo kupitia mifumo hiyo inasaidia kudhibiti usalama wa chanjo hizo.
And therefore, there lies the reason and ensure that we are buying from those facilities to just be sure that A, we are buying efficacious vaccines. Two, we can prove the source of all these vaccines. And that is the only way we can remain also as a nation respected.
Lakini huenda ni msimamo ambao baadhi ya magavana hawako tayari kubadilisha. Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, Profesa Anyang' Nyong'o, akisema kuwa tayari wamepata pa kununua chanjo hizo.
So the logistics of importing vaccines and storing them is not a problem. The problem is we must get a source we can afford, and that we have also established, which we cannot reveal now, but we'll discuss those things with the minister and see whether there's any other procedural issues that need to be cleared.
Mipango ya magavana hawa hata hivyo sio jambo linaloshabikiwa na muungano wa madaktari nchini.
The governors, they have caused a lot of scandal in the healthcare. This is because recently in the released funds for the COVID situation in the first phase, the governors did not hire healthcare workers. The governor did not put up the isolation units. The governor did not provide the required PPEs. So how is it that when they're given money for vaccines, they will buy the vaccines that are needed?
Hata hivyo, magavana kutoka ukanda wa Nyanza wamepanga kuandaa mkutano na waziri wa afya wiki ijayo kuhakikisha kuwa mipango yao imefanikishwa. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya inatarajia dozi milioni 13 za Johnson and Johnson kuwasili nchini mwezi Agosti na dozi zingine pia za Pfizer kusambazwa na serikali ya Marekani. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.